Bwana asifiwe sana ndugu zetu wapendwa.
Amina.
Tunamshukuru Mungu wetu wa mama mwanzilishi, ametutoa mbali. Tumekuwa na vita vya hapa na pale, lakini tunashukuru Mungu ambaye ameweza kutupigania mpaka siku hii ya leo. Tunaenda kusikiza ujumbe ambao unakuja moja kwa moja kutoka kwa mtu wa Mungu ambaye ametamani sana kuzungumza nasi, ila kwa sababu ambazo angeweza kuziepuka amekuwa yuko nyumbani, lakini Mungu wa mama mwanzilishi ameweza kumuinua, amempa nguvu za uzima na hivi sasa yuko tayari kuzungumza nasi. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwakaribisha ndugu zangu wapendwa wa Kenya, wa Tanzania na Uganda na hata nje ya nchi hizo tatu, wakaweze kusikiliza ujumbe huu ambao mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu amepewa na Mungu kwa ajili yetu sisi sote. Karibuni nyote.
Mungu ni mwema, ametuleta.
God is good. He has brought us here today.
Unapoenda kwa Mungu hurudi kitupu,
When you go to God, you don't come back empty-handed,
kwa sababu Mungu ana vitu vyote.
because God is God of all things.
Mimi nashukuru Mungu kibinafsi.
I personally am so grateful to God.
Wengi mlijua na mlisikia
Many of you heard and you knew
kwamba nilikuwa siko vizuri,
that I was not fit. My health was not fit.
lakini pamoja na hayo,
But together with all that,
kwa sababu tuko mbele za Mungu,
because we are all before God,
Mungu ameniinua,
God has been able to raise me up.
hata niko na nyinyi tena hata leo.
And again today I am together with you.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana,
This is something worth thanking God,
kwa sababu ilikuwa ni jambo zito,
because it was a heavy thing,
lakini Bwana Yesu alibeba msalaba
but then the Lord Jesus Christ carried the cross
ili watu wapate kuokolewa.
so that people may be saved.
Kwa hivyo furahini
So be joyful
pamoja nasi au pamoja nami, kwa sababu Mungu alifanya kitu mwilini mwangu.
together with us or together with me, because God has done something in my body
Maombi ambayo yalikuwa yakiombwa
through the prayers you have been making
na kusikia ambako kwa ukisikia,
and the hearing that you have been hearing.
kweli shida ilikuwa iko,
Truly there was a problem,
lakini Mungu amenipigania
but God has fought for me, and today we are together again.
hata tuko pamoja leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
This is something worth thanking God.
Sasa tunasumbuka sisi wanadamu.
So we are in trouble as human beings.
Kitu kikubwa ni kuchagua.
The greatest thing is choosing.
Maana hata ukienda dukani
Because even if when you go to a shop,
huwezi kusema nipeni, nataka kununua nguo, pesa yangu ndio hizo, nipeni.
you don't just say, here's the money, you give me clothes.
Sawa, watakuuliza hao.
That is all right. But they will ask you,
Sasa nguo ni nyingi hapa,
but we have so many garments here.
wewe umechagua ipi?
Which one have you chosen?
Unaona neno kuchagua
You see this word choosing,
linampa kitu mtu kile atakacho,
it gives someone exactly or the exact thing that he wants.
au akikose, maana hakiko.
Or maybe he may miss it because it is not in stock.
Lakini mtu anapewa kitu kwa Mungu na Mungu.
But one is given something from God, because God is asking.
Maana Mungu anauliza kama Bartholomayo
Like Bartimaeus, he made a lot of noise.
alipiga kelele, kapiga kelele,
He made a lot of noise,
akaambiwa Bwana Yesu, kuna mtu huku nyuma anakuita.
but he was told by Jesus Christ, okay, there is someone calling you from behind.
Akasimama, unatakaje?
Then he stopped. Then what do you want?
Ana kitu yeye atakacho.
There is something that you want.
Akasema, ikiwezekana mwalimu wangu nipate kuona.
Then he said, if it is possible, my teacher, I may receive back my sight.
Kwa imani yako pokea.
Then by your faith you receive.
Neno hili Mungu anataka kulifanya hata kwetu sisi sote.
So this thing God wants to do even to us, all of us, choosing.
Kuchagua. Mtu akichagua kitu anapewa kitu.
If someone makes a choice, he is given that choice.
Lakini nipeni, upewe nini?
But then just give me. What are you given?
Si mnauza nguo hapa?
You are selling clothes here.
Nipeni.
Yes, give me.
Ipi?
Which one?
Kitu ambacho utakuwa umechagua ndicho wacho hicho hicho mtu hupewa.
The thing that you must have chosen. That is the exactly thing that you will be given.
Sasa wengi wanapiga kelele, Mungu niokoe, naona shida nilizo nazo.
So many are making noise. Oh, God save me. I'm seeing the problems you have, I have.
Na pengine akisha kupona,
And maybe after you are healed, once you are healed, then you forsake salvation and go away.
anaacha wokovu anaenda. Yeye alikuwa hajachagua.
He had not chosen. No.
Alikuwa hajachagua, alikuwa na shida.
He had not chosen. He was in problems.
Sasa mimi na neno hilo fupi tu, na tutasoma Kumbukumbu ya Torati.
So I just have this short word, and we are going to read from the book of Deuteronomy.
Kumbukumbu ya Torati
The book of Deuteronomy,
mlango ni 12
chapter 12,
mstari wa 5,
verse 5.
ambapo tutasomewa
And it shall be read
ili sisi sote tupate kusikia,
so that all of us may be able to hear.
maana tunaomba vibaya
Because we are praying, but we are praying amiss.
na Mungu anataka unachoomba, nasema utapewa haja ya moyo wako.
And God wants us that whatever we pray for, we are given.
Nilipotaka, nimechagua Mungu aniokoe, ndio leo niko.
When I wanted, I had chosen that God may save me. That's why today I'm here.
Nilichagua.
I chose.
Huwezi kuoa, si hawa ni wanawake hawa.
You cannot marry. Oh, these are women here.
Haya, mimi nataka kuoa
Okay, I want to marry.
wote, maana hao wote ni watu wameolewa.
All of them? Because all of them are there to be married.
Wengine wewe unatakaje?
Some of them are married. Then what do you want?
Neno kuchagua ndilo neno muhimu sana.
The word choosing is the very important thing.
Hata kama una amani kubwa, una furaha kubwa, furaha yako inatoka wapi?
Even if you have a lot of peace, you have a lot of joy, but then where is this joy coming from?
Ijulikane, ndio tutajua alikuwa amechagua hapa.
It should be known. Then we shall know that he had chosen this place.
Tutasomewa
Then the verse will be read for us.
Kumbukumbu ya Torati 12 mstari wa 5.
The book of Deuteronomy chapter 12 verse 5. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko.
Mahala alipochagua Bwana.
The place that the Lord chose.
Haya, ujue kuna tofauti kubwa sana.
Okay. You should know there is a difference here.
Neno kuchagua.
The word choosing.
Aliumba yeye Mungu mwenyewe akaumba kila kitu, akakiumba
God created, God himself. He created. He created everything.
wanadamu na mnyama na kila kitu.
Human beings and animals and everything.
Hata hivi vitu viko kwa ajili ya yeye Mungu.
And even today we have these things. It is because of God.
Angalia neno la ajabu, na Mungu ni wa ajabu.
Now look, something wonderful. And God is so wonderful.
Yeye mwenyewe akachagua.
Then he himself made a choice.
Yeye hangechagua.
He wouldn't make a choice.
Anajua pale, anajua pale, hata ile kazi alifanya yeye.
He knows that place. He knows that place. Even that work is the one who did it.
Yeye naye akachagua.
But again, God had to make a choice.
Kwa nini Mungu alisema hivi?
Then why did God say this?
Sisi ambao tuna mahitaji tusije tukakosa haja za mioyo yetu kwa sababu hujachagua.
So that we who have the needs should not miss those needs because you have not made a choice.
Yeye mwenyewe akachagua, akaweka jina lake, makao yake ni hapo.
So God himself made a choice. He put his name there. That is his habitation.
Tena sisi tunaambiwa enendeni mahala palipochaguliwa na Bwana.
And again we are told, go to the place that the Lord has chosen.
Sijui unaenda wapi, maana ukienda kule anakosema
I don't know where you are going. Because once you go where exactly he says, then you'll not miss something.
hutakosa kitu. Sasa ni watu kukata shauri kuchagua upya.
Now people should decide to make a choice afresh.
Unataka kuokoka lakini chagua.
You want salvation, but then make a choice.
Bartimayo haoni,
Bartimaeus was not seeing.
anapiga kelele.
He was shouting, making noise.
Akaulizwa unataka nini?
Then he was asking, what do you want?
Amechagua kuona.
Then he had made a choice to see.
Akaambiwa kwa imani yako pokea.
Then he was told, by your faith you receive.
Sasa una wokovu mgumu,
There is some difficulty in your salvation.
unatatizika, chagua.
You are in trouble. Make a choice.
Sema kuna vitu vingi lakini nimeamua kuokoka.
You say, there are so many things, but then I have decided to be saved.
Mimi nilipokuwa kijana sijaokoka, nikaja nikaokoka.
When I was a young man, I was not yet in salvation. I came to salvation.
Nikaangalia wa kuokoka wanaenda vipi.
Then I observed those people who are saved.
Mwisho nikafika mahala nikasema nitakuwa humu kanisani.
Eventually, I came to a point. Then I said, I have decided to be inside the church.
Ni kijana wakati huo sijaoa.
I was a young man and married that time.
Nimekaa kanisani maana nilichagua kanisa.
Then I have stayed in the church because I decided to choose the church.
Tangu sijaoa
Before I got married,
miaka kama 20 au 20 na kitu hapo,
I was maybe 20 years old or maybe 20 and something old.
nikaamua kukaa kanisani.
I decided to abide with the church.
Na nimeoa kikanisa.
And I got married here in the church.
Nimeoa kikanisa nikisikiliza mtumishi wa Mungu
I got married in the church, listening to the man of God,
akifundisha, kutia moyo kila mmoja asiyeweza.
teaching, encouraging everyone who is unable.
Hata leo bado tunajifunza,
And even today we are still learning.
lakini neno kubwa kuchagua.
But then the greatest thing is to make a choice.
Isaya mlango wa 7.
The book of Isaiah chapter 7.
Isaya mlango wa 7.
The book of Isaiah chapter 7.
Chukua neno hili, wewe unayenisikia na wewe unayependa Mungu, naamini nyote mnapenda Mungu.
Take this word, you who is listening to me, and you who loves God, and I believe all of you love God.
Sasa tutaona mengi mazuri ikiwa tutachagua
So we are going to see many good things if we are going to make a choice to do good to God and not evil, not committing sin, making a choice to do good and not evil.
kumtendea Mungu mema, si mabaya, si kufanya dhambi, kuchagua kutenda mema si mabaya. Nuhu akachagua, akamtolea Mungu sadaka ya kuteketeza.
Noah decided. He offered to God a burnt offering.
Mungu akaona amechagua,
And God saw him having made a choice.
akamwambia Nuhu, sasa
Then he told Noah, now, because of this, I'm not going to strike the earth again.
kwa sababu hii sitaipiga dunia tena, maana nimeona mna heshima.
Because I've seen you have honor.
Heshima, Mungu anaangalia hiyo.
You have honor. God is observing or looking at that.
Mshangae ni kwa nini Mungu ndiye aliyeumba,
Be surprised as to why that God is the creator.
tena anasema mimi nimechagua hapa,
And again, God is saying, I have chosen this place.
na hakuna mwingine wa kunyenyekea kwake.
And there is no one to humble to him.
Ndio anafanya hivyo, yeye ndiye mwanzo na mwisho.
That's why he's doing this. He is the beginning and is the ending.
Neno kuchagua, watu wa Mungu, hata kama unapata mamilioni ya mshahara,
The word making a choice, people of God. Even if you are earning millions in your salary,
bila kuchagua utafanya dhambi.
without making a choice, you're going to commit a sin.
Hata wengi wanafungwa,
Even men are taken to prison
maana sasa amechagua kuiba
because he has chosen to steal.
na amechagua tena kufanya kazi apate mshahara.
And again, he has chosen to work, to earn a salary.
Njia zake hazitaendelea vizuri
Then his ways will not be good
mpaka atakapochagua,
until the day he will make a choice.
ili upate mazuri, mazuri yako.
For you to get good things, because good things are there.
Hata si uhame uende sijui wapi, hapo hapo nyumbani hapo, humo nyumbani mwako humo, moyoni mwako humo humo, akilini mwako humo humo, chagua.
It's not for you to vacate and go maybe to another place. Right at home where you are, inside your house, inside your heart, in your understanding, make a choice.
Isaya
The book of Isaiah, chapter 7,
7 mstari wa 15.
verse 15.
Habari njema ziko hapo.
The good news is here. Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Amen.
Amen.
Unaona?
You see, you will eat
Utakula tu utakapofikia kiwango cha kuchagua.
when you come to a point of making a choice.
Siagi iko humo,
Butter is there.
kila kitu kizuri tu, jamu iko hapo, kila kitu kizuri tu, huli mpaka uchague.
Everything good is there. Jam is also there. Everything good. But you cannot eat until you make a choice.
Ukichagua tu utakula vile vitamu au vile vizuri unavyovitaka.
Once you choose, you are going to eat all the sweet things that you need.
Kila mtu anataka maisha mazuri,
Everyone covets some good life.
kila mtu, lakini ni kuchagua.
Everyone. But you have to choose.
Chagueni watu wa Mungu mahala popote mlipo.
So choose, people of God, wherever you are.
Sije ukasema mimi laana yangu imenifanya hata sipati kitu.
Do not say, my curse has made me not to get something, but make a choice.
Chagua. Neno kama Mungu mwenyewe alichagua, mimi ni nani nisichague?
If God himself chose, then who am I not to choose?
Mimi nilikuwa nataka nioe msichana huyu
I wanted to marry this girl,
na watu wameniingilia.
or people have interfered with me. No.
Wewe tafuta mapenzi ya Mungu ni yapi,
You just seek for the will of God and do what is godly, and do what is godly,
ufanye la Mungu, utende la Mungu, na utapata yale mazuri unayoyataka.
and you'll get the good things that you are looking for.
Unaambiwa hapo ulipo siagi iko hapo,
You are told where you are, there is butter, the good thing.
kile kizuri kile, asali iko hapo, vitu vitamu vyote unavyotaka viko hapo.
Honey is also there. So many sweet things that you are looking for, they are there.
Ili upate kuvifikia,
But for you to arrive to them, you have to choose.
kuchagua. Kwa hivyo popote mlipo, watu wa Mungu, mnaposikia habari njema hizi za siku ya leo, lengo ni kuchagua,
So wherever you are, people of God, when you are hearing this good news of this day, the idea is for you to make a choice, to forsake evil and to do good.
kuacha mabaya na kulenga mema. Ukipata mazuri, endelea kuchagua.
Once you get the good things, then continue in that choice.
Hivyo ndivyo Mungu anapenda.
That's exactly what God wants.
Mimi nilichagua Bwana Yesu,
I chose Jesus Christ,
kumbe ni siagi na asali.
and that was butter and honey.
Leo niko hapa nazungumuza,
And today I'm here before you speaking.
huu uzima ni asali na siagi,
This life I have is honey and butter.
lakini ni mpaka uchague.
But then you have to make the choice.
Mwingine amechagua,
Another one has made a choice.
anasema mimi nione mtu ana vipeni vipeni vyake tu hivi.
He's saying to see someone with some money here.
Kwanza wengine hulenga wale wa kuokoka, wale
In fact, some aim at those who are saved.
hulenga wao kuokoka,
They aim at them, the saved people.
asema hawa hawa hawendi nani ugangani,
You say these ones. These ones don't go for medication,
hawa hawendi ugangani, ngoja niwaibie.
or they don't go to traditional medicine men. Let me steal for them.
Oh, kama alichagua kwenda kwa Mungu, utakuja ukiri haya maneno niliiba siku fulani mimi.
Okay. If he chose to go to God, you are coming to confess that I stole on a certain day.
Kwa hivyo neno kubwa, watu wa Mungu, ni kuchagua.
So the greatest thing, people of God, is to make a choice.
Kuokoka ni kuchagua,
Salvation means making a choice.
na kielelezo ni Mungu mwenyewe alichagua,
And the example is with God himself. He made a choice.
akawa mfano yeye.
He was an example.
Ikiwa huyu aliumba yeye kila kitu akatengeneza, tena arudi achague,
If the one who is the one who created, he's the one who created everything. And again he comes to make a choice.
angesema nendeni popote.
Then he would say, go anywhere.
Anajua wataenda mpaka kwa pombe, maana wako free.
He know he will go even to drinking alcohol because you are free.
Lakini ukae mahala vile Mungu amechagua, na yeye atakupa hivyo hivyo.
But you stay where God has chosen, and he will give you the good things.
Ninaamini mahala ulipo kuna mengi ya kusikia,
So I believe where you are, you have so many things to listen to, but I wanted you to hear this.
lakini nataka uchukue hayo. Hujakataliwa, hujakataliwa, lakini hujachagua.
You have not been rejected. You have not been rejected, but you have not made a choice.
Na wengine huchagua vibaya.
And many make wrong choices.
Unaweza ukachagua vibaya.
Many make a choice, but then they make wrong choices.
Mtu anayeagizwa na Mungu
Anyone who is sent by God
kumtolea Mungu zaka,
to offer to God a tithe or an offering, you find this person inside his house.
sadaka, utaona mtu nyumbani mwake ana kila aina ya chakula,
He has every type of a food.
lakini kwenda kwa Mungu na kusema hii ni zaka hii,
But then going to God and to say, this is my tithe, there isn't.
hakuna. Ndio unasikia mnamuibia Mungu, ndio maana hamufanikiwi.
That's why you hear, you are stealing for God. That's why you are not successful.
Watu wa Mungu, chagueni.
So people of God, make a choice.
Ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
It is from the book of Deuteronomy.
eh?
Yeah?
Kumbukumbu ya Torati 12 mstari wa 5.
The book of Deuteronomy, chapter 12, verse 5.
Mungu yuko tayari.
God is ready.
Mungu alichagua. Kitu cha ajabu ndicho hicho,
The wonderful thing is this.
akachagua, hakuchoka, akasema nataka wafike pale.
He made a choice. He was not tired. I said I want them to go there.
Mmechagua, mnaenda mahala fulani, njia ndiyo hiyo, nendeni huko.
What have you chosen? You are going to a certain place. This is the way, go there.
Hata sadaka zenu pelekeni huko, hata mbuzi zenu pelekeni huko.
Even your alms, take them there. Even your goats, take them there.
Watu huko wanaishi mazuri ya kupatana mtu na mumewe na mkewe,
People there are living in some good life in agreement with their husband and their wives.
nendeni huko.
So you also go there.
Makelele ni mengi, maana watu hawaendi kule walikoagizwa.
Many people are making noise because they are not going where they have been sent to go.
Hujaona watoto wanaenda shule wanaenda kujificha huko porini,
Haven't you seen children going to school and some of them are hiding on their way?
hata kuwa na elimu, kwa sababu amejificha, hakuenda mahala palipochaguliwa kuwe shule.
Then he'll not get the education because he hid himself. He did not go to where the school is.
Kwa hivyo watu wa Mungu, popote unapokaa, chukueni hili neno, litakuwa msaada mkubwa katika maisha yetu.
So people of God, wherever you are staying, take this word. It will be a great help to you in your lives.
Kama ulisikia huyo mhubiri ni mgonjwa, Yesu alipokuwa msalabani
If you heard, oh, that preacher is sick, when Jesus was on the cross, it wasn't joy, it was a time of sorrows.
haikuwa ni furaha, ilikuwa ni wakati wa huzuni. Msalabani mpaka kaburini.
From the cross to the grave.
Kumbe bado anaenda mahala alipoagiziwa na Baba Mungu, amechagua
And still he was going to a place that had been chosen by God, up to the grave.
mpaka kaburini, akafufuka.
Then he resurrected.
Hata leo yuko hai.
And even today he is alive.
Hata hapo ulipo ni uzima anakupa yeye.
And even where you are standing, he's the one who is giving you life.
Chagueni watu wa Mungu.
So make your choices, people of God.
Si kuchagua tu kuokoka peke yake.
Not choosing salvation alone. No.
Yaliyo ndani ya kuokoka umechagua yapi?
Whatever is inside salvation, have you also made a choice?
Haya tutasomewa ili tupate kufunga mkutano wetu.
Okay, we shall read again so that we may wind up this short message.
Isaya huyo
The book of Isaiah chapter 7
Mstari wa 15.
verse 15. Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Siagi
Butter
na asali viko, Lakini umechagua lipi?
and honey, they are there. But What have you chosen?
Maana vitu vyote vitamu na viko.
Because all these things are sweet and they are there.
Ili mtu avifikie mahala vipo,
But for you to reach where these things are, You have to make a choice.
achague. Kwa hivyo hili neno linaponenwa hivi,
So if you hear this word being said that way,
ukitaka ule hiyo siagi na asali,
if you want to eat that butter and honey, You have to make the choice.
chagua. Leo ni kuchagua.
Today we have to make the choice.
Hata mimi nimechagua kumtumikia Mungu upya,
Even I have also decided to serve God afresh.
Naamini nawe utafanya hivyo.
And I believe you will also do the same.
Bwana awabariki sana.
May God bless you very much.
Lakini tutafunga mkutano wetu huu
But we are going to close this message With a word of prayer.
kwa maombi. Ni ibada fupi ya kututangaza kwamba Yesu angeliko hai.
It is just a short message that announcing that Jesus is still alive.
Yesu yuko hai hata sasa.
Jesus is alive up to date.
Hili ni pendo la namna gani?
This is some great love.
Hukujua utasikia neno kama hilo.
You never knew you were going to hear this message.
Lakini kitu cha ajabu, hata Mungu naye alichagua.
But something wonderful. Even God himself made a choice.
Kuonyesha usipochagua umemshinda huyo Mungu wewe.
Showing that if you don't choose, that means you are above God.
Na naamini hutafanya hivyo.
And I believe you are not that way.
Utachagua ili asali na siagi upate kula.
You are going to make a choice so that honey and butter may be belong to you.
Havikuambiwa viko Nairobi.
They were not said to be Nairobi.
Ah ah.
No.
Na anaenda Nairobi naye si kwamba anaambiwa hivyo.
And the one who is going to Nairobi is not also denied.
Wewe chagua tu na kila kitu kitakuwa.
You just make a choice and everything will be all right.
Asanteni sana.
Thank you very much.
Kuna mpendwa hapa
So there is a beloved here
atafunga kwa maombi.
who will close this message with a word of prayer.
Fungeni macho.
Let us all close our eyes. Baba wa mbinguni, Mungu wa mama mwanzilishi, tunakurudishia tena shukurani nyingi Bwana, ulivyomuinua mtumishi wako hata umemtia nguvu, ameweza kutupa ujumbe huu Bwana. Tunakushukuru Mungu, uzidishe nguvu zako za uzima katika mwili wake, mifupa yake na damu yake na nyama za mwili wake Bwana, maana tunamtegemea, tunamtumainia akaweze kutulihudumia kanisa lako Bwana. Ninaamini mwana wa Mungu ulianza kazi njema, utatimiliza Bwana ukamilifu wa uzima katika mwili wake Bwana. Ujumbe huu ameunena kwa watu wako, nami nina hakika watu wako wameusikia tena wameupokea. Mwana wa Mungu Bwana, dhihirika katika neno hili kwa kila mtu aliyesikia na amelipokea neno hili Bwana. Idhihirike ya kwamba neno hili limetoka kwako na umelituma kwa watu wako ukitumia kinywa cha mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa neno hili nikiwa na hakika mwana wa Mungu, ishara na miujiza zitaandamana na neno hili. Asante kwa neno lako hili Bwana la siku ya leo, nikifunga Bwana ibada hii nikiamini utazidi kuwa pamoja nasi, ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi nimeomba hayo na kuamini. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Sanya watu mlimani.
Wakasadiki.